Mpenja TV tuko zetu Zanzibar, tunaendelea kupunga upepo kwa ajili ya Mapinduzi Cup 2023. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na popote ambapo linatokea jambo linalohusu michezo, basi sisi Mpenja TV tunaketi ili kukuletea kile ambacho kimetokea kwenye michezo. Tunafahamu ya kwamba aliyekuwa kocha mkuu wa Vipers ya Uganda Roberto Oliveira alijiuzuru takribani kwa wiki moja sasa, na leo tumeona Simba Sports Club wameweza kumtambulisha kama kocha mkuu, ambapo sasa anakwenda kuchukua nafasi ya aliyekuwa na kaimu kocha mkuu Juma Ramadhani Mgunda. Niko na Gharib Mzinga, miongoni mwa watangazaji lakini pia wachambuzi wa soka ambao wanalijua vizuri soka. Nataka nizungumze naye hapa aweze kutujuza pia kuhusiana na huyo kocha, ni kocha namna gani, lakini pia tuna vingi tutaweza kuvifahamu kupitia yeye Gharib Mzinga. Endelea kufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV, na tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Uturuki, Marekani kuja Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki kwa ujumla, pamoja na Kefo Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Gharib Mzinga, kwema?
Alhamdulillah, mambo vipi Jenny?
Niko vizuri kabisa, imara kama chuma, madhubuti.
Yeah, ni siku nyingine tena tunakutana. Yes.
Tunakutana, kubwa iliyotuleta huku bwana Zanzibar Mapinduzi Cup, lakini muda wote anapotokea jambo la kimichezo Mpenja TV tunaruka nalo. Tunaruka kama kawaida.
Yeah, hamna baya. Hamna baya.
Hatuna baya.
Hamna baya.
Nimeona nikutafute ndugu yangu Mzinga.
Hamna baya kama ile ndinga yetu ile.
Eh? Achimwene safari.
Ah, inaitwa hivyo eh?
Achimwene safari umenikumbusha bwana. Kwa safari za Dar es Salaam kwenda Mbeya, Dar es Salaam kwenda Mafinga, Dar es Salaam kwenda Makambako.
Basi. Naliona Instagram linakimbia.
Eh?
Eh.
Mithili ya ndege ya ardhini hiyo.
Hatari. Yeah.
Unasafiri lini kwenda Mbeya?
Ah, bado. Bado sana. Nitaenda huko mbele sana. Nafikiri mwakani. Eh.
Sawa, Mzinga, nimekutafuta tuweze kuzungumza kuhusiana na kocha Roberto ambaye ametambulishwa na Simba Sports Club kuwa kocha mkuu kwa sasa, akichukua nafasi ambayo ilikuwa inakaimiwa na Juma Ramadhani Mgunda akisaidiwa na Selemani Matola. Sasa Roberto atakuwa ni kocha mkuu ambaye tunajua kule alikinoa kikosi cha Vipers kutoka kule Uganda, ambaye alikuwa na mastaa wengi na wengine wanatajwa pia kuja Tanzania kuja kulisakata kabumbu la huku. Tuambie, kocha Roberto ni kocha wa namna gani?
Roberto Oliveira Gonçalves. Robertinho wenyewe wanamuita. Alafu mbele kuna Do Carmo. Ni kocha kwanza ni raia wa Brazil. Yeah, na ni kocha ambaye binafsi nimemfahamu akiwa na Vipers. Yeah, ingawaje amepita Gor Mahia, Kogalo, Kenya, lakini Vipers nafikiri ndo imemtambulisha zaidi hapa East African Central. Kawahi kupita, wasifu wake unaonyesha amepita sehemu mbalimbali. Lakini kwa ninachokifahamu kuhusu makocha wa Kibrazil ni mpira wa kasi. Napenda sana kukimbia uwanjani, sio? Nilichokiona kwa Vipers, yani hii ninachosema ninachokifahamu mwanzoni namaanisha falsafa ya makocha wa Kibrazil wengi wanacheza mpira huo wa kasi. Lakini nilichokiona uwanjani pia ni iko iko kwa maana ya kasi. Kwa hiyo moja jumlisha moja jibu lake ni mbili kwenye hii kesi ya huyu kocha. Pengine sio mimi tu ambaye tumemwona kocha Robertinho. Watanzania karibia wote walimuona kwa sababu alikuja hapa na Vipers, wenyewe wanajiita Sumu Venoms. Walikuja kucheza na Young Africans katika siku ya Mwananchi, sio? Likafungwa goli mbili. Kama nakumbuka ilikuwa ni Anukani Bright alipiga goli la pili, goli la kwanza lilifungwa kwenye dakika kama ya tatu hivi na Milton Karisa. Kama utarejea kuiangalia ile mechi kama unaikumbuka vizuri Jenny, ilikuwa ni mechi ambayo ina nguvu sana, ya nguvu sana. Wachezaji walikata kilomita nyingi sana uwanjani. Kwa nini? Kwa sababu zilikutana timu zenye mahadhi yanayofanana, sio? Yanga wanakimbia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Vipers wa hivyo hivyo dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. That's why nikasema falsafa ya hao makocha wa Kibrazil ni kukimbia sana uwanjani. Sio tu Brazil, tunasema Lusophones, yani yale mataifa ambayo yanazungumza lugha ya Kireno. Hata makocha wa jamii za Portugal na wenyewe kwa maana ya Ureno wenyewe wamekuwa wakikimbia sana uwanjani. Tumia maeneo yote ya uwanja kwenye kukimbia. Vipers, ile mechi ambayo nimeizungumzia hapo, pasi ya Bobosi Byaruhanga anaipitisha kwenye space anakutana nayo Milton Karisa. Anakimbia anaweka chuma ya kwanza Yanga. Mapema sana walimaliza mechi. Afu baadaye Anukani anakuja kupiga tena bao jingine jioni sana. So Ninachokumbuka ni ile Vipers na kasi yake, lakini pia nikaiona mara mbili tena. Nikaja kuiona katika game dhidi ya TP Mazembe ambayo ilichezwa St Mary Kitende Kampala. Nikaja kuona game ya pili ambayo ilipigwa Lubumbashi. Sio? Hizo mechi zote tatu Vipers, no, hizi mechi mbili, ile ya Kitende na hapa Dar es Salaam, Vipers walikuwa wanakimbia. Game ambayo hawakukimbia ni ile ambayo alienda kucheza Lubumbashi kwa Mazembe. Unajua Mazembe huwezi kwenda kucheza nyumbani kwake afu mkimbize, huwezi. Utakaa nyuma, utabaki basi ili umalize mechi. So huyu coach ndio coach wa namna ile. Ni kocha ambaye anapenda kukimbia sana uwanjani. So iko ndo ile summary juu ya Roberto Oliveira na aina yake ya mpira ambayo anaicheza.
Kwenye hicho ambacho umekizungumza jinsi alivyo, lakini pia aina yake ya uchezaji, ataweza kuendana na falsafa ya Simba Sports Club ambayo ipo sasa hivi?
Sasa Simba wanacheza tofauti kidogo na hii falsafa, lakini kuna vitu viwili. Simba wanatandaza sana mpira, boli itembee, yani ile meaning of boli kutembea unaiona wanayo wekundu wa Msimbazi. Tanzania hii ndio timu ambayo mimi tangu ninapata akili yangu naingia viwanjani naenda kuangalia kabla matangazo ya television, naingia uwanjani kwenda kuangalia pale uwanja wa Uhuru ule, naenda kuangalia Simba, nilikuwa naona wanatandaza mpira. Baadaye tulipoona matangazo ya television pia Simba ni ile ile wanatandaza mpira, yani mpira unacheza network zile buibui ule sana kwa na network mengi ndo zile unaziona imeenda huko mali imeenda huko, watu wanaenda kufunga bao. Kwa hiyo ndo falsafa yao. Kocha yuko tofauti kidogo. Sasa kuna vitu viwili, either kocha adapt wanachokifanya Simba, kwa maana ya unajua, tukisema timu inakimbia sana uwanjani haimaanishi kwamba haiwezi kupiga pasi nyingi. Kwa mfano Yanga wanakimbia sana uwanjani, lakini wanapiga pasi nyingi, si ndio? Kwa hiyo unaichangamsha timu. Sasa inawezekana coach Oliveira anaweza akaibadilisha Simba kwa maana kutoka kwenda slowly katika lango la mpinzani kwa kupiga pasi nyingi ili ufike mbele udominate mchezo kwa ujumla, kuenda kwenye ile falsafa ya kuendelea kupiga pasi inabakia pale pale, lakini ni kwa speed, yaani unaongeza kasi ya kuliendea lango la mpinzani. Kwa hiyo huenda tukaona hiyo imebadilika na huenda ikaja kufanya kazi nzuri zaidi, yaani pengine tukajua kujiona Simba hatari zaidi, umenielewa? Kwa sababu ime advance kutoka kwenye falsafa ambayo wako nayo sasa hivi. Hayo yote yanawezekana, lakini upande wa pili pia sio lazima aje afaulu, inawezekana akaja pia na mambo yasiyo mazuri. Hii ni coaching, hizi ni timu, kuna vitu vingi sana ambavyo wanatakiwa kuviwin ili mradi kuanza kupata matokeo mazuri. So kwenye swala la falsafa inategemea, inaweza kamlipa zaidi ikawa bora au ikabakia kama hapa ilipo au ikawa ya chini zaidi pia. Yote, yani yote ni majibu. Hakuna jibu rasmi kwamba Roberto Oliveira akija Simba lazima tu ataperform, hiyo hakuna. So ata input mbinu zake, rasilimali ambazo alikuwa nazo Vipers tofauti na ambazo anaenda kuzikuta Simba. What I know kwamba Simba wana wachezaji wenye profile kubwa zaidi kuliko ambao walikuwa Vipers. Wachezaji wengi wa Vipers ni majuniors, sio Vipers tu. Timu za Uganda 95% wachezaji wake ni madogo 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 madogo, majuniors ambao wenyewe wanaenjoy kukimbia sana uwanjani, umeelewa? Kwa hiyo kufundisha Vipers kwa mbinu hizi kwa kocha huyu ni rahisi sana. Hapa anakuja kukutana na mazingira mengine, sio? Anabadilika nini yeye kama kocha kwenye ku input mbinu zake ili mradi zisawili na hizi product ambazo amezikuta huko. Hapo ndo linabakia lile swala la coaching. Sawa, coaching is a professional. Ndio tunataka tuione hapa.
Umemtaja Bobosi Byaruhanga ambaye anatajwa sana kuja Tanzania. Haijulikani kama atakuja ni Simba ama ni Yanga, ila tunaona watu wanamwandika sana kwenye mitandao ya kijamii huko. Lakini pia Cesar Manzoki, wana Simba wengi ukizungumza nao wanakwambia wanahitaji atue Msimbazi, haijalishi ni lini, lakini wao wanataka kumuona kwa sababu imani yao ni kubwa sana. Kocha Roberto amewafundisha wote hawa wawili. Maoni yako ni yapi, Mzinga?
Kwa nachokijua kuhusu Bobosi Byaruhanga, ni mchezaji ambaye anamilikiwa na timu moja iko Czechoslovakia. Lakini ni mchezaji ambaye kapita Vipers, yuko Czechoslovakia. Ana ile timu ambayo inamiliki wanamtafutia timu nyingine ya mkopo, au kama kuna timu itakumnunua basi wamuuze. Kwa hiyo popote atakapoenda, kama atakuja Simba ama atakuja Yanga, whatever itakavyokuwa. Lakini kwenye kesi ya huyu coach kuhusu Bobosi, ni nafikiri kama Simba wapo kwenye mpango wa kumtaka Bobosi, Pengine ikaongeza kitu kwa Bobosi. Umeelewa? Ikamwongezea kitu kwamba tuliwahi kufanya kazi sehemu moja kwa mafanikio mazuri, na Bobosi Byaruhanga ni mchezaji mzuri, lakini hawezi kuacha kumtaja huyu kocha kwa maana ya Roberto Oliveira, sababu ndio kocha ambaye alimtengeneza kwa kiwango kikubwa sana. Bobosi ametumika kwenye under 20 kama sikosei mwaka juzi, sio kwa mwaka juzi tena, under 20 ile ya Mauritania, ya Afrika, wanacheza finali na Ghana. Bobosi anacheza midfield chini ya Morey Biokwaso, ndo alikuwa kocha wao ambaye kocha wa KCCA. Lakini huyu Robert ndo aliyemtengeneza Bobosi. Umeelewa? Kwa hiyo mafanikio ya Bobosi anajua kabisa kwamba amehusika sana Robert kwenye kumtengeneza. So kama ameenda check na inaonekana kama hajasuti vizuri kule, anatafuta sehemu nyingine, sehemu ya kwenda kuboost ni kwenye miguu ya Roberto. Sio? Kwa hiyo huenda ikaongeza kitu, lakini pia kuna swala la maslahi. Inawezekana maslahi yasifikiwe na asende huko. Lakini jambo la kwanza ambalo nilizungumza hapa kwamba kama wana interest naye inaweza ikarahisisha. Kwenye kipengele cha Cesar Lobi Manzoki. Lobi Manzoki bwana, amefanya kazi na Roberto pia wakiwa Vipers Uganda, lakini Manzoki ana scenario nyingi sana, sio? Yaani Manzoki ni kama nchi ya ahadi kwa mashabiki wa Simba, wanamsubiri kwa hamu kumuona anatua Manzoki, lakini ni mchezaji mzuri.
Yaani wanataka atue.
Misimu miwili nyuma ndo performance wise ilikuwa better zaidi akiwa Vipers. Nyuma ya hapo alikuwa AS Vita Club, yeye pamoja na Fiston Mayele walikuwa wanacheza pamoja. Mayele alikuwa anaanza kwenye kikosi cha Vita, alafu Manzoki ndo anakaa benchi anamsubiri Mayele atoke. Lakini baadaye Manzoki akaenda Vipers kule akaboost performance ikawa bora zaidi. Leo hii almost wasifu wanafanana kwa maana ya Mayele pamoja na Cesar Manzoki. Sasa kama Manzoki kuna scenario zinaendelea yeye na Simba, kama ataamua alikuwa anafikiria kurudi Tanzania, yani kuja Tanzania kucheza Simba, kwa wakati huo labda alikuwa na 50 kwa 50 kwenye mawazo, alafu anaambiwa Robertinho amekwenda Simba, manake ataongeza nguvu, na pengine kama Simba wameshafanya communication mapema na Robert, huenda tayari tunazungumza leo wao wenyewe walisha communicate kwa bwana, kama kuna possibility ya kurudi aende kule. Pale kulikuwa kuna ugumu wa Cesar Manzoki kwenda Simba kwa sababu ya yule mmiliki wa Vipers Lawrence Mulindwa, ni tycoon mmoja, ni bilionea mmoja ambaye anasema tu wewe uendi huko basi hauendi. Yaani yuko hivyo. Sio, anampeleka sehemu ambayo anataka yeye. Sasa inaonekana kama approach labda ya awali ilikuwa nzuri, lakini ameshatoka kwenye mikono yake, ameenda huko huko, inaweza kuwa rahisi kutoka China kuja Tanzania, inawezekana ikawa rahisi, lakini kutoka Vipers kuja Tanzania kidogo ilionekana kuwa ngumu kwa sababu Mulindwa alikuwa ameweka kama ugumu fulani hivi, kwa hiyo kitu kukamilika. So kwa wakati huu anaweza akaenda Simba, akaenda kufanya kazi na Robert na mambo yakawa mazuri pengine. Yeah.
Mzinga, tunafahamu katika ligi mabingwa Afrika kwa Tanzania tunawakilishwa na Simba Sports Club, na tukiangalia miongoni mwa timu ambazo wapo nao kundi moja ni pamoja na Vipers kutoka Uganda ambapo Roberto alikuwa anafundisha. Sasa hivi Roberto ameshatambulishwa Simba Sports Club kuwa kocha mkuu. Ujio wake utawasaidia nini Simba?
Ni kuna advantage lakini sio lazima iwasaidie. Advantage inaweza kawepo. Of course advantage ipo. Yaani ninaposema advantage ipo kwa sababu lile booster lote la Vipers amelisajili Robertinho. Yeye ndo kaleta wachezaji wa kikosi ambao walikuwa nao pia tangu nyuma, lakini wapo wachezaji wapya ambao kawasajili msimu huu, wapo kwenye kikosi pia, ambao akina Marvin Youngman baada ya kuondoka kwa Bobosi Byaruhanga wakaleta huyo nyota kutoka Bright Stars. Kwenye safu ya ulinzi baada ya kuondoka kwa Abdul Aliwa wakamleta Hilary Mukundane kwenye safu ya ulinzi pia. Wameongeza kina Abdul Wamala ambaye kawahi kucheza Misri, kawahi kucheza Denmark kwa misimu mingi sana. Kwenye kikosi pia wameongeza Juuko Murshid ambaye kawahi kucheza Simba pia. Sio? Sasa hii Vipers, hawa wachezaji anawafahamu vizuri Roberto, anafahamu strength and weakness ya hawa wachezaji. Kwa hiyo ataangalia rasilimali zake kwa maana ya Simba, nani ana suit kwa aina ya mpinzani. Yaani kuna ile game reading, kusoma mchezo.
Kwa mpinzani anacheza vipi, anacheza vipi. Yeye inawezekana asiumize sana kichwa. Yaani Calvin Mavunga hiyo siku inawezekana asiwe na kasi kubwa sana. Akaambiwa niachie wa ndugu zangu, mimi najua vizuri, najua namna kuishi nao. Chitende kuna mbinu 1, 3, 4, 5, 6, 7. Tuenda kucheza nao our Vipers, tuenda kupata matokeo. Kwa sababu anajua weakness za wale wachezaji. Mlinda lango Fabian Mutombola ni Mrundi, mlinda lango wa Vipers. Pia anajua strength and weakness, kuwa ana weakness katika maeneo gani, udhaifu katika maeneo gani, hata sometimes labda ikitokea penalty kicks pigie eneo gani and whatever and whatever. So hiyo ni advantage ambayo wako nayo. So hiyo advantage inawezekana ikawafaa au isiwafae. Kwa nini? Kwa sababu Vipers na wao watataka kumuonesha kocha wao, umeelewa? Robertinho Oliveira Gonçalves wanataka kumuonesha kwamba umeondoka tena, umeresign, umetukimbia. Jenny, kama kuna kitu ambacho Lawrence Mulindwa, president wa hii Vipers, kitakuwa kimemuuma kwenye moyo wake ni kuondoka Robertinho.
Sawa, ngoja niwakumbushe kitu. Nikukumbushe tu mtazamaji wa Mpenja TV, tumedhaminiwa na Johnson Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama, lakini pia Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa wa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Naendelea kupata madini hapa kutoka kwa Gharib Mzinga, miongoni mwa watangazaji wa soka lakini pia wachambuzi wazuri sana. Bwana Gharib, una vitu vingi sana kichwani mwako. Sasa hapa mimi nataka nikuulize kitu. Hii ni kwa utashi wako wewe, mtazamo wako. Tunafahamu.
Nilikuwa sijamaliza kitu.
Hujamaliza eh?
Utaniuliza swali lako.
Sawa, nitakuuliza.
Nilisahau.
Maliza eh?
Nilikuwa nazungumzia Mulindwa, kilichomuuma ni hiyo Robertinho kuondoka. Sababu Mulindwa ni kiongozi fulani, yani mbishi, umeelewa? Mbishi. Kakaa kwenye federation, sasa hivi ndo anasimamia shule na timu yake Vipers. Na ameitengeneza Vipers ije kuchallenge Africa. Umeona? Yani sio kuchallenge Africa kwa maana ya kufika mbali, ila group stage walao waipate. Wamepata group stage for the first time. Kaleta kocha mzuri huyu Brazil. Kamleta pale, kamtoa Gor, kamleta pale. Kasajili wachezaji wazuri wengi, yuko nao pale. Manzoki kamkazia. Manzoki ataka kuondoka. Kamwambia nenda, lakini kamtolea huko China huko, sio? Bobosi atakuondoka, nenda, kampeleka huko sehemu nyingine. Kauza uza baadhi ya wachezaji wakina mchezaji ambaye kabaki ni Siraji Sentamu ambaye naye alikuwa anatakiwa pia Marekani, kamkazia, yuko pale midfield ya chini. Yupo pale. Milton Karisa alikuwa anatajika tena arudi Morocco, maana alikuwa mchezaji alienda Morocco, alirudi tena. Akitaka kwenda tena kamkazia, yuko naye pale. Afu anakuja kumchukua huyo Robertinho. Tena Robertinho kastaafu, yani kajiuzuru kwamba bwana mimi natoka. Afu anatoka kwa afu Mulindwa anajua kwamba huyu anatoka anaenda Simba. Mulindwa ana kitu kuhusu hiyo mechi. Atakuwa na kitu, lakini wachezaji pia wanakuwa wanataka kumuonesha kocha kwamba umetukimbia. Tunataka tukuoneshe kwamba tunaweza kufanya kitu dhidi yako, tunakufahamu. Unajua mchezaji akishasema nataka nikuoneshe, wala hahitaji mbinu. Umeelewa? Hahitaji mbinu, aenda kupambana tu uwanjani, aenda kufia tu. Wachezaji, ushawahi kusikia makocha, kuna makocha wana spirit, yani anatengeneza tu wachezaji kisaikolojia, yani hata mbinu zenyewe hata hazieleweki. Yeye bwana ndani kapambane, kafieni uwanjani. Mwenda uwanjani, mwenda kufia pale, mnapata matokeo. So ndio kitu ambacho unakifikiria pia hata kwa Vipers kwenye mechi za Simba. Advantage ipo ya Robertinho kuwafahamu wachezaji wengi wa Vipers kama sio wote, lakini a disadvantage na wale pia watataka kumkomoa Robertinho kwamba walituacha, lakini still we can do something. Ndo kesi ya nimemuingizia hapo hata huyo mmiliki kwa maana Lawrence, na yeye atasema twende tukamuoneshe Robertinho.
Nikushukuru sana.
Asante na wewe. Mimi naingia uwanjani Amani.
Unaingia uwanjani Amani eh? Sawa, na mimi nitaingia baadaye. Kila la heri. Ni Gharib Mzinga, mtangazaji wa soka kutoka Azam Media. Tumezungumza vitu vingi sana. Kubwa zaidi ni ujio wa kocha Roberto Oliveira kutoka kule Vipers, alijiuzulu, lakini Simba Sports Club wameweza kumtambulisha kuwa kocha mkuu. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na Vunja Bei, wauzaji lakini pia watengenezaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars. Njoo Kariakoo 2020, wauzaji wa viatu vikali pamoja na nguo za kiume. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV, na tupo zetu Zanzibar kwa ajili ya kukuletea kile ambacho kitaendelea katika michuano ya Mapinduzi 2023.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika.
Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako, wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.